Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni TOKAZAMANI TV. Kubwa kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Bila kupoteza wakati, tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ushiriki wa Samia nishati safi walipa, Uingereza yaahidi kuipa Tanzania mabilioni, Tanzania Ufaransa kushirikiana amani ulinzi. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mikopo makundi maalum ya iva bilioni 18 za tengwa, mamalishe machinga waguswa, wabunge wacharuka ukatili, wataka adhabu iongezwe. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi asisitiza mazingira mazuri ya uwekezaji. Habari katika ukurasa wa 4. Kikwete, viongozi wa jibikeni muache alama. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika askofu ajinyonga kwa madeni. Habari katika ukurasa wa 3. TMA yahadharisha ujio wa kimbunga Lali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. 4R za Samia za washika wapinzani mabalozi. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wapiga kura sasa kuhisha taarifa kidijiti. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni askofu ajinyonga akitaja madeni, ajimaliza ofisini, acha waraka mezani, agereza magumu yanayomsonga mchungaji wa kanisa, majirani wafunguka wakishangaa uamuzi wake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika wadau mguu sawa nishati safi kupikia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili likiwa na nukuu ya Abdalla Kijangwa ikisema, tumeangalia Watanzania wengi hata mkaa hawawezi kununua gunia zima. Sasa tunaenda kumgusa hadi yule anayenunua mkaa wa 2000 kwa sababu gesi yetu mtu atakuwa na uwezo wa kununua kuanzia shilingi 1000. Miaka 10 muda uliopangwa kutekeleza mkakati unaotaka Watanzania wanaotumia nishati safi wafikie 80% ifikapo mwaka 2034. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mtifuano rasmi Chadema kuwania uongozi wa kanda, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Lissu akabidhiwa gari yake baada ya miaka 7, habari katika ukurasa wa 3. Usitishaji uvuvi ziwa Tanganyika wapaisha bei dagaa, habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni askofu mkuu ajinyonga kisa madeni na mgogoro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Wabunge wacharuka ushoga ulawiti ndoa za jinsia moja, wataka sheria makosa ya kujamiana ifumuliwe wahusika. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Tundu Lissu akabidhiwa gari baada ya miaka 7, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika ziara ya Rais Samia Ufaransa yazaa matunda, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makonda sema anaogopa kurudi mtaani ni kugumu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wadau wasema Watanzania bado wanahitaji katiba mpya kwa amani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele Jumamosi ya leo limeandika Simba yagomea dau la chama, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia neno gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni uboreshaji daftari wapiga kura, mambo mapya. Mkurugenzi INEC aeleza hatua muhimu, wafungwa sasa kuandikishwa ni waliohukumiwa kifungo chini ya miezi 6. Habari ni katika ukurasa wa pili. Wanaotaka kurekebisha taarifa wanatakiwa lazima wawe na namba ya NIDA. Mfumo wa OVRS kumwezesha mpiga kura kuboresha taarifa mtandaoni. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Vikundi akaunti ya NMB yatua bungeni. Waziri Gwajima wataka Watanzania kujiunga, eleza Kupunguza ukatili wa kijinsia nchini. Mbunge apendekeza wabakaji wahasiwe kama njia ya kulinda jamii. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika kimbunga Ail chapiga hodi bahari ya Hindi. Habari katika ukurasa wa 3. Waziri Jafo azungumzia mafanikio ya mkutano wa nishati safi ya kupikia Ufaransa. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yanika mafanikio mkutano wa nishati safi ya Ufaransa, yasema pamoja na ahadi za wadau wa maendeleo, mashirika binafsi yaliahidi kutoa dola za Kimarekani bilioni 2.2. Lakini pia gazeti hili limeandika yabainisha kuwa Benki ya Maendeleo Afrika AFDB pia yaahidi kutoa dola za Marekani bilioni 2 kwa ajili ya nishati safi ya kupikia ndani ya miaka 10. Habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Tanzania China zaingia zama mpya kidiplomasia, za kubaliana kujenga dunia yenye usawa. China yawafuta machozi waathirika wa mafuriko, yamwalika Rais Samia Septemba. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanahabari limeandika Dr. Tulia akutana na viongozi wakuu wa ofisi za IPU Geneva. Habari katika ukurasa wa 3. Jamii yakumbushwa kulinda miradi ya serikali. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika Yanga yaitisha Simba, mabosi wa haha, mchezo wa 2-1 watajwa. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Inonga amebakiza mkataba wa mwaka mmoja Simba, klabu inayohusishwa naye ni FAR Rabat. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Rest in peace Hodha Stars miaka 20 kitandani, habari katika ukurasa wa 13. Kombe la shirikisho ni Ihefu Yanga Jumapili FA Cup saa 9:30 alasiri. Gazeti hili limeandika vita ubingwa wa ligi kuu England ikiingia siku ya mwisho, yoyote anabeba. Arsenal anakipiga dhidi ya Everton, mchezo unapigwa saa 12 jioni Emirates. Manchester City anakipiga na West Ham saa 12 kamili jioni Etihad. Mechi zote Jumapili. Habari ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Gazeti hili limebebwa na hadithi Moyo Msitu katika sehemu ya 5 katika ukurasa wa 16. Machozi ya Mshumaa ni sehemu ya 11 katika ukurasa wa 17. Lakini pia gazeti hili limeandika Bundesliga leo Jumamosi ni Bayer Leverkusen dhidi ya Augsburg, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwanahabari lenyewe limeandika Simba ya ibana mbavu Azam, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili ikisema Simba imezidi kuibana mbavu Azam FC katika mbio za kushika nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Gazeti hili limeandika Azam Coastal ni vita ya kombe la FA leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa michezo inaleta amani, waziri mkuu amesema ushirikiano katika michezo ni nyenzo muhimu katika kudumisha diplomasia na amani miongoni mwa nchi washiriki wa baraza la michezo ya majeshi duniani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Gazeti Mwanahabari, habari za michezo na burudani, imeandika Fredi aiongoza Simba Sports Club kuchukua pointi 3 Dodoma, yaifunga Dodoma Jiji 1-0, yalingana pointi na Azam FC. Lakini gazeti hili limeandika Yanga yatua Arusha kuiwinda Ihefu nusu fainali shirikisho. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa michezo ni nyenzo muhimu inayodumisha amani. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.